Ondoka studioni, tunarudi hapa kupiga udaku, na ni udaku wa kikweli kweli, udaku sasa. Wanasema kama si sasa basi ni sasa hivi. Tunaangazia sanaa ya ucheshi au vichekesho, na wengi wanajiuliza hii sanaa iko wapi kwa sasa hivi, kwa sababu kama usipowachekesha watu basi unachekesha nani? Na kuna wale ambao wanachekesha kupitia mitandao, kuna wale ambao wanachekesha wakiwa nyumbani kwao, wengine wanajichekesha wenyewe, lakini Waswahili wanasema mtu hawezi kujitekenya na akacheka yeye mwenyewe. Basi karibu hapa studioni mtazamaji, nina wasanii wachanga ambao wanainukia na ni wasanii katika mawanda haya ya uchekeshaji. Kwa upande mmoja ninaye Gatwiri ambaye anasema anafahamika kama Ngais, na upande mwingine naye Karimi yule Mmeru. Na vile vile kwa upande mwingine hapa nitakuwa na MC Jessy, sijui kama anapatikana au hapatikani. Diana, niwekee MC Jessy huyo hapa, MC Jessy mwenyewe. Wameru wame take over studio zetu leo, kwa hiyo ni furaha iliyoje. Jessy, karibu sana. Naona unajichekesha tu mwenyewe nyumbani, hakuna ile crowd ambayo tulizoea siku zote.
Asante sana. Si wewe sasa umekuwa wewe ndiye audience wangu sasa, kwa hivyo nakuona sasa.
Kwa haraka haraka tu Jessy, hata kabla sisi hatujaanza hapa studioni.
Hebu kwanza nione kama nakaa vizuri kwa TV. Ngoja msiende mbali. Haya, si ndiye huyu.
Sasa Jessy, inakuwa kuwaje ukiwa pale nyumbani sasa hivi? Manake COVID-19 bila shaka imeathiri mambo mengi sana. Vipi nyumbani pale?
We, sisi tuko nyumbani kwanza, hakuna kutoka, kwa sababu mimi mwenyewe naogopa rungu na sitaki kupigwa kule nje nikipatikana na kafi hivyo. Alafu pia wajua huwa tunafanya kazi sana na mashirika mengi sana na ambao wanafanya kazi kutoka nyumbani, na pia tunafanya kazi mbele ya audience wale wengi sana ambao mazee we Swale, sasa unanifanya niongee hii Kiswahili gumu hivi.
Jessy, hebu ni
Wacha tu nikwambie ma audience tumemiss live audience, like kusimama mbele ya watu alafu unaongelesha kila mtu. Hiyo ndio huwa tuna miss sana, kwa sababu wale ma audience wanatupatia feedback tamu sana. So hapo na miss hiyo sana sana.
Saizi uki crack jokes MC Jessy, alafu pengine unajirekodi tu mwenyewe na haujui response ya wale audience wako, ina feel vipi?
Aya, hapo hapo unajua ni ngumu kwa sababu wewe unakaa mwenda wazimu, unachekesha aje watu ambao hawakuoni? At least kuna mitandao ambayo tuko nayo saa hii, kwa hivyo ukichekesha watu unaona feedback pale chini, kama ni Instagram. Kama leo sasa nitakuwa kwenye Instagram live kutoka saa 10. Sasa pale tunaongelesha watu, tunacheka, na pia tuna mitandao ingine YouTube na Facebook pia tunawachekesha pale. Kama saa kutoka saa 10 nitakuwa pale live kwenye Instagram nikichekesha wale watu, na wao wananipatia feedback kupitia comment. Na siku hizi kuna emoji, sasa akikuwekea ya kucheka unaassume huyo mtu amecheka, lakini ile kusikia kicheko chote watu wakicheka kwenye hall mzima, hiyo ndio mtu ana miss. Na kama comedian, hiyo ndio ukipata back unasikia ye kweli mimi ni mcheshi.
Inakusisimua sana, inakuhamasisha, inakusisimua sana. Tuna wasanii hapa ambao ni wachekeshaji na ni wachanga wanainukia, na inavyoonekana ni kama eneo la Mlima Kenya limeanza kuteka kabisa jukwaa hili la sanaa ya uchekeshaji. Ninaye Gatwiri hapa, ninaye Karimi ambaye anajulikana kama Karimi ule Mmeru.
Yeah.
Hii inakupa nini kama hasa mtu ambaye ana tajriba na uzoefu mpana sana katika sanaa hii?
Hawa ni wasanii ambao nimetambua kama Karimi yule Mmeru ni mnoma sana, ni mfani, na yule Gatwiri pia ananichekesha sana, na nikiangalia naona kwamba ametoka kwenye majimbo yetu, inanipatia furaha sana kwa sababu kuna wakati ambao wacheshi kutoka, hatukuwa na wacheshi kutoka jimbo la Meru. Kwa hivyo vile ambavyo kwa sasa wamejitokeza, tuko wengi. Hata mimi mwenyewe kama mmoja wa wale washikadau, wanaitwa washikadau, washikadau wa kutoka Meru ambao wamebobea kwenye ulingo wa ucheshi, inanipa moral sana, nasikia kuendelea na ile kazi. Alafu pia si lazima uende pale mwambie kuja chekesha hapa. Ukiona wanajitokeza wao wenyewe kuchekesha, inafurahisha sana. Lakini hawa wasichana wawili by the way ni wafani sana, na niliwaambia hata wao wanajua.
Shikilia hiyo hiyo pumzi hapo MC Jessy, usiondoke. Wacha tuje kwa hao warembo wawili hapa studioni, na nitaanza tu na wewe Gatwiri. Tumeona video zako zikisambaa katika mitandao ya kijamii, inaonekana unatumia sana mfumo wa VOD, video on demand. Lakini jina halisi, jina ya M-Pesa ni gani?
Brenda Gatwiri. Gatwiri ni jina yangu ya ukweli actually.
Brenda Gatwiri.
Yes.
Brenda Gatwiri.
Yes.
Karimi, wewe jina lako la M-Pesa?
Frida Karimi. Karimi, it's my name, yeah.
Karimi pia ni jina lako. Na naamini haya majina mawili yana maana. Karimi inamaanisha nini?
Mkulima.
Kwa hiyo wewe ni mkulima.
Pia naweza kulima.
Unaweza nilima? Ai.
So usicheze.
We, na unajua Mmeru akisema atakulima chunga anakuwa ashakulima. Gatwiri, jina lako linamaanisha nini?
Gatwiri ni yule mtu anatafutia ng'ombe majani.
Mama yangu mzazi. We, huyu ni mkulima, huyu ni wa kutafutia ng'ombe majani.
Sasa ndio maana hatujaienda mbali na nyumbani.
Na ndio maana
Mtazamaji, nataka tuone clip moja ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ya Gatwiri hapa, au ni Brenda.
Guys, I'm back. Guess what? Imagine tuko long holiday. Saa hii tuko na holiday mbili. Hii month yenye tulifaa tukue shule na hiyo month ingine yenye tulifaa tukue holiday. Zote ni refu. Nimefurahi hivi. Halafu sasa niko nauliza guys, mnipe advice. Nikae kwa mom ama nikae kwa daddy? Unaona kwa mom kuko na Ngo TV na mama ananga kazi. So kazi yake ni kuwatch tu Afro Cinema kila saa. Na kwa daddy kuko na DSTV na hata watching kila saa na kuanga kwa laptop yake hivi. Unaona nikae wapi? Halafu unaona mama amejaza makidheri hivi kwa fridge, kidheri na hizo machakula tu hivi, na daddy pombe fridge yake ni pombe tu, hakuna kitu ingine. Sasa anaitishanga chakula tamtamu, mapizza, mambaga, tunakula KFC. Mnaona nikae wapi guys? Alafu unaona mama saa hivi venye hakuna uncle anakujanga kwetu sababu ya quarantine, na mama aendangi brand ana kapesa hivi. Sasa amesota, na kwa daddy kuko na mapesa hivi. Hata wasichana wenye wanakujanga wanaongea Kisungu wote na ni warembo.
Unakaa kama mtoto mdogo sana. Inakuwa kuwaje? Kuna nini hasa unatumia inakufanya unakaa kama mtoto wa darasa la 5, 6?
Oh, hiyo ni filter ya application fulani natumia so far.
Au inafanya unakaa kama mtoto. So umepata pahali pa kukaa, umeamua ni kwa dadi ama ni kwa mami?
Yeah. Nafikiria bado, lakini kwa mama hakuna food, hakuna kakitu.
Nini kilikuingiza katika masuala ya sanaa ya uchekeshaji?
kutoka utotoni, shule kulikuwa na drama, pia pale kulikuwa na journalist club, so I was active. Na pale kutoka shule ndio nilikuwa najiona kumbe kama shuleni naweza fanya watu wacheke, basi niko na kipaji. And that way it started.
One of your funniest ambayo umewahi kurekodi, pengine I'm sure unatumia mitandao ya kijamii, social media, na ile ambayo ni funny kabisa ambayo umewahi kurekodi ukapata views nyingi, ukapata comments nyingi, labda freestyle.
Kuna moja pale msichana wamekosana na kijana, alafu kuna baridi, ndio kijana sasa anamtafuta. Ndio.
Ipige basi hapa mubashara live kabisa tuisikie.
Sasa wacha nimpashe nani Jessy. Wewe Jessy, kutoka hiyo wakati wote umekuwa unipigii simu. Sahii kuna baridi, unafikiria mimi ni microwave ama ni jiko la mikaa? Hao sasa ndio unaniambia huko kuna baridi mbebe. Mbebe kitu gani? Huwezi kaa hapo, huwezi kaa hapo. Saa ile kuna baridi ndio unanimiss. Mimi sio microwave.
Jessy, nafikiri yeye ni jiko la mkaa.
Yes. Wacha nikwambie, huyu mrembo ananichekeshanga sana. Huyu Karimi first of all, hiyo accent yake ya Kimeru, I think hiyo ndio the most original ile tuko nayo. Na huyu Gatwiri, aki nilikuwa nadhani ni mtoto mdogo, kumbe ni kamama.
Surely.
Lakini Gatwiri, hii jino iko hapa, ukiona Salim nakwambia, ukiona msichana ameng'oka hili jino la hapa hili. 33 37 hapo. Lakini wacha nikwambie, hawa wasichana huwa nawaona nacheka every day, lazima nitazame zile video zao kwenye mitandao. Yaani kama kuna watu ambao wananichekesha kutoka kwetu ni hawa hawa, alafu na yule mwingine anaitwa Jasper Mrume. Huyo ni yule Mmeru ambaye tuko naye mrefu sana.
Ndio.
Anaona Embu, anaona mpaka Kirinyaga huyo. Anaweza ona hata pesa zikipotea kwa ofisi ya governor. Lakini Hii ni tajriba by the way ni nini nimetumia tajriba?
Tajriba ni uzoefu.
Hii tajriba ambayo wako nayo kwa sasa ni kitu ambacho sijawahi ona. Tukianza pale kutoka Meru tukija tukifanya comedy sikuwa naiona, lakini saa hii wamejitokeza.
Aha.
Alafu Wakenya finally wamekuja kujua kwamba Wameru ni watu wa funny sana, unajua, na wako wacheshi wa nguvu sana, na ndio sababu nikiona hawa dada zangu hapo nafurahi sana sana sana.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Najua sasa hata Meru, kwa sababu very soon tutafanya comedy yetu pale Meru, at least sitakuwa peke yangu, tutakuwa wengi.
Ehe. Mhm. Aha, vizuri. Pengine Karimi, nikija kwako. Wakati huu ambapo taifa linaendelea na masuala ya curfew, watu hawatoki nje, watu wengi wamehamasishwa kukaa ndani kwa sababu ya kujaribu kudhibiti yale maambukizi ya corona. Unatumiaje talanta yako na mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba watu wakiwa ndani hawaboeki?
Kila siku na post video pale ambapo pengine naongelea bwanangu juu most of the videos nafanya kama Mom Mel Chronicles.
Mhm.
So na kuna pale kama moja nilifanya vile bwanangu yeye anashinda akiniitaita, we njoo tulalalale kidogo, na ama kama anataka kitu.
Ehe.
Saa naambia watu wakae nyumbani kwa sababu corona inaua.
Ehe.
Na kama mimi kama mam, najita mam, bwanangu ntomugweka, ama mi sasa najitanga mama Ndemwe.
Mhm. Ehe.
Naambia watoto pia wasome, kuna wenye wanataka kula mikate, wengine nawaambia githeri ndio iko kwa sasa.
Mhm. Hakuna mkate.
Hakuna mkate, na kama uko na pesa yako utaweka bando, hakuna kutoka. Hapa ni kwangu, hakuna kutoka.
Wacha tuangalie clip moja ambayo katika baadhi ya clip ambazo umekuwa ukipost, tuangalie mtazamaji.
Anti, habari? Ni Karimi anaongea sasa. Nilikuwa nakwambia nimefika Nairobi. Nilitoka asubuhi, hata nimekaa hapa masaa mawili. Nilikuwa nakuuliza hii SGR kwani inapandiwa wapi? Juu nimekaa hapa Tea Room 2 hours. Nataka kufika hapa Mariakani sio Kimau, nirudi tena. Hapana, zile vitu naona hapa ni unique Sato, Kensuruba na Mark 1 Sato na magari za kwenda huko Nyeri. Mi nataka SGR. Ati niende railway station.
Unatafuta SGR hapo Tiru.
Sasa ni wakati SGR ilikuwa imetokea. Unajua Wameru tu tunajua Tea Room. Nao wanataka kwenda Mombasa.
Ah.
Si sasa nitaenda Tea Room tu nikapande SGR. Juu wengine walikuwa wanafikiria ni kigari tu kikubwa. Juu kama hujajua meaning ya SGR utadhania ni kigari kubwa, lazima uende pale Tea Room ndio upande uende kwenye unaenda.
Oh. Mhm.
Yeah.
Gatwiri, social media unadhani kwa upande wako ime revolutionize vipi sanaa ya uchekeshaji au sanaa kwa ujumla?
Social media imesaidia sana sababu kwa TV we cannot be there all of us juu kuna timing, there are other things, lakini social media sana sana YouTube imetujenga sana.
Mhm.
There is so much space for everyone.
Mhm. Na unaona pengine
Personally mimi imenisaidia sana, imekuwa chakula, imekuwa kuvaa.
unapata malipo kutokana na comedies ambazo unafanya kwa kwenye video ndogo ndogo hizo.
Yeah.
Mhm. Unaweza kusema wewe mwenyewe Karimi, social media kwa upande wako imekusaidia namna gani? Pengine tangu ulipoanza kabla hujajulikana, sasa una followers wangapi kwa mfano?
Kwanza kabisa nilikuwa kitambo na followers 20K, lakini kuna wale wezi wa account wakahack, but nilirudi tena nikafikia kwa Instagram niko na 19K, 19.8K followers, na Facebook niko na 19 point something.
Hata umenipita. Wasee, hata mimi unifollow bwana, hata mimi sijafika, niko 9K sasa sijui ni 8K.
Alafu so social media imenisaidia kweli kusema since nianze nimepata deals, napata mtu mwenye anataka ummarketie kitu kwenye online, wengine wanataka ukuwa brand ambassadors.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, iko na uzuri wake.
Kina MC Jessy bila shaka wamejikita sana katika stand up comedy. Wanasimama mbele ya watu, wanachekesha watu, wanapata kipato chao.
Jessy akija Nairobi alikuwa hana hanani, akiulizwa haungami, lakini sasa alhamdulillah Mercedes anabadilisha tu magari kama sitaki kusema hiyo nyingine. Nyinyi vipi mna concentrate zaidi online au pia mnafanya gigs za kuperform mbele ya watu?
Tunafanya zote, personal, tunafanya zote sisi wawili, but tunafanya more of social media sababu sahii ndio upcoming, most people hawatujui, so we have to put ourselves out there ndio watu wajue tuna exist, ndio watuite sasa kwa hiyo stage. Yeah.
Jessy ameshawasikia. Wakati mna compete kwa ajili ya hiyo space hata kwa social media, manake naona hata kina Jessy pia wako kwenye social media, umemsikia anasema kuanzia saa 10 atakuwa kwenye Instagram na mambo kama hayo. Inakuwaje challenges za kucompete na majina makubwa makubwa?
Mi kivyangu sioni kama ni competition juu kila mtu ako na mwito wake. So Jessy mwenyewe ako na followers wake na kuna wenye wanampenda. So sioni hapo tukicompete kwa sababu mi najijenga, yeye anajijenga. Pale mi najitumanga kama mimi. I'm not comparing myself with anyone else. Yeah.
Kuna clip mmewahi kufanya pamoja au kila mtu anafanya separately?
Yeah, tushaifanya. Yeah.
Mwelekezi wangu ananiambia tuna clip ambayo pengine iko nao wawili tu. Naweza tukapata clip hiyo?
Habari zenu.
Habari zenu.
So, tuko hapa, mimi ni Gatwiri na tuko hapa kwa interest na
Mimi ni Karimi. Valentine's Girls for Hire.
yes, we are here for hire and we are not desperate, so don't mind us catching feelings.
By the way, sisi ni wafanyikazi ya businesswomen
As you can see, this here is our business and we have money.
tumejipanga lakini hatuna.
Hatuna panga.
Yes, so don't fear us.
Yes. Huwa hatukatakati watu.
Huwa hatusauti mbele ya watu.
Tuta compliment auntie yako na mamako.
Alafu tuko na 20 years good
Experience.
and guarantee. Tunakujanga na guarantee. So hata kama utatupenda after Valentine, we can continue. Ama utaki kucontinue.
We are not that expensive.
Yes, unatuona tu mimi ni wa kitambaa. Huyu tu ndiye anapelekwa salon.
Najua kujishuka.
Unajishuka, ay, by the way anajishuka, mimi huwa namkatia lines.
Anikatiangi nyinyi ndio nataka mnikatie.
Oh, yenyewe kuja mkatie.
Oh, so you guys now here is the thing. Sisi tunaweza shona kitenge.
By the way, hata kuna ingine nilinunua ya Ghana hatuna mtu wa kusona na yeye.
So tunaweza piga picha sexy za kupost hiyo siku na wewe.
Alafu sisi tunapenda kupigwa picha everywhere we go, we take a picture.
Hatutapiga chakula picha.
Tunapiganga tu chakula yenye tumenunua, kama ni githeri pale kwa mama Wanja tunapiga, lakini yenye utatupeleka huko hatutapiga.
Hatutapiga.
Hatufanyangi hivyo.
Please read the description here so that you can know where to find us.
And you look for us seriously because this offer ni watu wengi wanataka. Ama
Ni watu wengi sana wanataka, na wewe sasa uko hapo tu single Valentine ukue peke yako na ulikuwa hata last year.
imagine usiku na depression juu huna mtu na offer iko hapo.
Na tukiwa hapa na offer very cheap, oh not cheap, affordable.
Aoro package from Meru.
Yes.
Unajua wasichana wa Meru siku hizi hawatoshi wewe.
Hatushikiki.
Hatutio gwakika.
It is like gold.
It's like Mirango, do you know that thing one?
Haya, mtazamaji, ndizo kazi za warembo wangu wawili hapa studioni. Jessy, kuna issue kubwa ambayo bila shaka inajitokeza hapa Jessy. Kikubwa zaidi ni kwamba pamoja na kwamba watu wanajitokeza, vipaji vichanga vinaibuka, lakini wakati mwingine hawapati nafasi ya kushikwa mkono kama nyinyi mlivyoshikwa mkono. Unakuta kuna ule uchoyo na ubinafsi miongoni mwa wasanii wakubwa ambao tayari wameshajenga jina kama nyinyi. Hilo unalichukuliaje na unalizungumzia vipi?
Kwa sasa naweza sema ile nafasi ambayo tuko nayo pale Churchill Show huwa ni platform tulitengeneza ambayo tunawapa wasanii wengine nafasi ya kujitokeza kwenye stand up comedy. Hawa warembo wetu kutoka Meru ni wafani, wanafanya skits ambazo ni acting. Sasa ile aina ya ucheshi ambayo sisi tunafanya ni stand up comedy. Unavaa suti, unasimama mbele ya watu, unaongelesha watu, unawachekesha. Ni tofauti na ile ambayo akina Karimi wanafanya, manake yao ni acting kids, which is also amazing in its own way. It's a type of comedy. Kwa hivyo pale wale ambao kwa sisi kama sasa kivyangu nashughulika na wale ambao sana sana ni wale wa stand up comedy. Akisimama pale mbele, TV iko, platform iko, ndio sababu huwa tunaambia watu kujeni, njooni, kama unasikia uko na talent kuja. Alafu kuna timu ya audition ambao ukisimama pale ukiwachekesha, Then utakutana sasa na Jessy. Mimi ni kutrain pale kwa TV, ni kutrain kwa platform, alafu uweze kutokea kwenye kipindi chetu.
Mhm.
Hiyo sana sana ndiyo ile tuko nayo kwa sasa. Now, hii corona imekuja imetufunza kwamba hiyo sio pekee ile ambayo tunafaa kuwa nayo.
Aha. Na naona corona imekufunza kweli, naona corona imekufunza kweli Jessy, hata chaka la midevu limetokea.
So kuna wasanii kama hawa marafiki zangu ambao ni kweli. Na sasa unaona sasa ile ambayo lazima tutaingilia, ambayo tusaidiane sisi wote, ni kama wasanii kama hawa ambao wanafanya acting.
Aha.
Unaona? Hawa wasichana wawili hapa hivi ni skit zao ni very funny, but hata mimi wanajiwaza, najiuliza ni vipi ambavyo naweza wasaidia wafikie watu wengi zaidi, umaarufu wao pia uendelee, uongezeke, wajulikane zaidi zaidi, kama vile ambavyo sisi Wakenya waliweza kutujua wakatu entrust na tukakuja kama hapa NTV tukafanya kipindi.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Ni vipi ambavyo sisi na mashirika kama NTV ambao tumefanya kazi nao kwa muda mrefu tunaweza shirikiana tusaidie wasanii wengine ambao wana act.
Mhm. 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 Mhm.
Hapo ndio tupo kwa sasa, manake tumekuwa tumeconcentrate sana na stand up comedy.
Aha. Ndio. Mhm.
Na wewe mwenyewe unajua Swale, tumejaribu kuinua vipaji hapa Kenya tukiwa na ndugu yangu Chacha.
Bila shaka. Bila shaka, asante. Pengine mwisho mwisho tu, manake muda naona haunasi. Kuna wale wasanii wachanga ambao wanainukia, Karimi, na wanatumia pengine sanaa kama yako ya kutumia acting skits kama anavyosema Jessy. Ungependa kuwaambia nini?
Kwanza kabisa nataka kuambia Jessy, mi hufanya stand up comedy. Nishai invitiwa na mtu anaitwa Mwobobia. Kulikuwa na Ichi Experience Meru. Nilikuwa hapo and my friend, if I tell you I killed it. Niliua.
Ndio.
Niliua. So I can do both acting and the stand up. Na kwenye wanaojiunga na sisi, be you. Fanya mambo yako, usitegemee mtu sana. Ati useme, oh, lazima nijuane na Salim ndiye aweze kunipush. Hapana, kila mtu ana bahati yake, na ukiweka Mwenyezi Mungu mbele na ukifanya kitu cha maana na kitu kizuri utafika.
Mhm. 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 Gatwiri, dakika sekunde 30 kumalizia.
Hey, ningewaambia wa focus on being themselves, like wafanye kitu yao, si eti ukiona naongea na accent unaenda unaanza kuongea. Sasa mimi niliwaambia guys, hizi vitu asiendangi hivi, usijaribu kuimitate anyone, fanya kitu yako, and kuna watu wengi huko nje wanatafuta hiyo kitu wewe uko nayo specifically.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lazima ufocus na kuwa wewe ndio watu wakukubali kwa kuwa wewe.
Asante sana MC Jessy, shukran sana. Gatwiri hapa, asante sana, asante sana Karimi, ndio.
We ngoja ni clarify kitu moja. We Jessy, mimi siko that way, acha kunitoa kwa market. I am very young, I'm 16 years and below. Ame ukusikia akinitoa kwa market na sijaolewa bado.